Naona mtu ya Safina ananiambia ati nitoe kofia ya ODM. Wacha nikwambie, unajua wewe ni mtu ambaye ni ovyo. Hujui ni kwa nini ODM ilianzwa. Ndugu yangu, ODM ilianzwa ndio ikutetee, ndio ujue ni nini. Hata devolution huwezi sema ilikuja kiaje. Mimi nataka niseme hapa leo peupe kwa media, wana Kenya, ODM ndio chama kubwa ambaye iko na watu Central, iko na watu Rift Valley, iko na watu Nyanza, iko na watu Meru na Nairobi sasa ndio base. Na ndio maana tunasema hivi, wakati tunaenda kwa MOU na Ruto, unanisikia bwana rais? Wakati tunaenda MOU na wewe, tuachie mambo ya deputy president. Hiyo sasa sisi kama wanachama cha ODM ikuwe ni yetu. Weka Kindiki ashughulikie mambo ya mbolea na mambo ya mbegu ya miraa, apee watu na watu wake mbegu waanze kufanya kazi. Hakuna Kindiki yako nayo, Kindiki yako na kura mbili mbili tu peke yake. Sisi kama wanachama cha ODM ambao tunaongozwa na party leader Dr. Oburu Odinga, DP, speaker na ministry nne ya finance na ya internal affairs, trade na foreign, hiyo inafaa ikuwe ya ODM. Alafu sasa huyu jamaa ya medium voice huyu, hii mtu hapa kutoka Meru, huyu pia yeye ashughulikie mambo ya miraa, Wameru wapate bei sawa ya miraa huko Meru, sababu hakuna kitu anafanya. Ako na nini huyu jamaa? Nini ako nayo? Atupe nafasi. Na bwana rais, mimi nataka kusema hivi, vijana wanaumia sababu ya Hustler Fund. Usiende hapo kwa fujo, unaenda kuharibu kura bwana rais. Wacha vijana, hiyo mambo ya Hustler Fund ni pesa kidogo sana. Chukua pesa kwa Ministry ya Tourism, write off hizi debts. 500 bob ni kitu ya usiharibu utamu ya government. Sisi tuko kwa two term, na hii mambo ya Hustler Fund wacha tuanze mpya, sababu ile wakati ulikuwa unapeana 500 hatukuwa na the right environment ya kufanya biashara bwana rais. Na ninakushukuru sana bwana rais, sababu wewe ni mtu hodari sana. Umetuonesha ya kwamba bwana Gachagua ni pedophile, ni mtu ambaye ni sperm donor, anaweza toa sperm pale na sperm ikifertilize anaua mtu ambaye aliwekea yeye sperm pale. Hiyo ni mbaya sana bwana Gachagua. Kama lazima ungeua msichana na mtoto, si unyonge. Sabuni ni 30 bob peke yake. Mbona umalize msichana na mtoto bwana? Mbona hata una aibu unaua msichana na mtoto bwana? Alafu unakuja unaniambia DCP na masikio ya punda. Jione, hata una aibu. Mimi nikikuona mahali karibu na Migori tutakuwekea viboko ushangae wewe. Hatutaki mambo ya fujo. Unajua hii constitution ambayo iliwekwa hapa 2010 ililetwa kulinda maisha ya mwananchi ya kawaida. Ndio maana ukienda kwa chapter 1, the power belongs to the people of the nation, na pia iko na fundamental rights well articulated. Wakati una deprive msichana na mtoto maisha yake, wewe jiulize, ama ulifanya hivyo sababu wewe huna mtoto msichana? Lakini si hata hivyo pia umezaa wavulana wao na wao watakuletea wajukuu wasichana. Siku moja usikie mjukuu wako amefanyiwa hivyo. Bwana Gachagua, tukue na utu, si ati nakuchukia ndugu yangu. Wewe kwanza si ndugu. Wewe mtu ambaye ulitoa oda wakati rais alitoka, ati unamkia Raila Amolo Odinga kufanya kazi saa 10 ngoo, ulikuwa impeached and the fact remains, once you are impeached, hata huwezi pewa kiti ya kufagia kijiji. Wewe sangwenya huko vile unasangwenya, tukienda kura lazima ujue term ni mbili. Term ni mbili bwana. Nyinyi ni watu wa brainless opposition, hakuna kitu mnajua. Mambo ya stima hakuna, mambo ya barabara hakuna. Wakati mulikuwa dio muliiba tu mahindi. Sisi tunawajua peupe bwana. Kujeni na ajenda ambayo itasaidia Wakenya, si ati ajenda yako ni one term. Kumbafu wewe. Asante.